Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Niwaombe sana, mwambieni huyo anaitwa Liana, Spola Liana, ambaye anajifanya mwadilifu sana, hana uadilifu wote, hana uadilifu. Na hivi sasa tunafanya uchunguzi wa miradi yote tuliyoipitisha na kupeleka taarifa TAKUKURU ambayo tuna uhakika haikufanyika. Miradi mingi ikiwemo ununuzi wa katapila. Tunatafuta nyaraka, tunachambua nyaraka na tunataka kupeleka TAKUKURU taarifa zote wamchunguze. Na washukuruni sana, asanteni sana. Aache undumi la kuili, aache kutumika, aache kutumia kivuli cha kwamba Isaya Mwita ni mpinzani, hatakiwi na viongozi wa juu, kumbe ni maslahi yake binafsi. Aache kutumika, aache kutumia kivuli cha meya kujisafishia njia. Nchi hii kwa mujibu wa katiba na sheria zake ni nchi inayofuata mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Kila mtu ana haki sawa. Alisema wakati ule ambapo kulikuwa na mkwamo kwenye uchaguzi wa kumchagua meya wa Dar es Salaam, baada ya CCM kufanya ghiriba na hila, rais alisema fanyeni uchaguzi, atakayeshinda ndio meya. Ndivyo ilivyokuwa. Isaya bado ataendelea kuwa meya wa Dar es Salaam kwa sababu takwa la kikatiba na kikanuni la 2 ya 3 limeshindwa kutimizwa. Wasiomtaka na ili vikao viendelee, watalazimika kuleta mtutu wa bunduki kama jana, kuvifanya vyombo vyetu vya dola pamoja vitumie kodi ya wananchi kuvifanya vikao vya ridhaa, vikao vya makubaliano kuendeshwa kwa mtutu wa bunduki. Vinginevyo sisi hatutakubali vile vikao viendelee. Kwa hiyo kabisa kwamba njama zote hizi za kumuondoa meya zinaongozwa na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Spola Liana, kwa sababu Spola Liana sio mtu mwadilifu. Amekuwa akisingizia wenzake tu, amegombana na watumishi wengi pale. Kuna mtu pale alikuwa anaitwa Mwakyusa. Mwakyusa huyu ndio kwenye yale makubaliano ya UDA ya kuuza UDA na akina Masaburi, ndio aliuza UDA, ndio aliyeleta hizi hela kwenye jiji. Leo hatakiwi na mkurugenzi. Mkurugenzi ameshamuondoa, amepelekwa Malinyi. Alileta kijana wake akamfanya meneja wa Ubungo Terminal, kiwanda cha nani, kituo cha mabasi cha Ubungo. Analeta taarifa kwenye kamati ya fedha kwamba yule kijana ni mwadilifu, mauzo yanapatikana mengi, yamekuwa mengi, nani, mapato yamekuwa makubwa. Leo yule kijana amemuondoa kwa sababu amekataa kufuata maslahi yake. Alikuwepo mtu DDC, meneja wa DDC, hawa kina Asenga ndio walikuwa wanasimamia kamati ile ya kuangalia mali za jiji. Tumeingia pale sisi, DDC inaleta sijui shilingi milioni 50 kwa mwezi kama mapato, kama mrahaba kwa halmashauri, yani kama faida. Yule kijana aliyekuwepo pale akapambana, DDC ikaleta mpaka bilioni 1 kama faida. Mkurugenzi kamondoa, hakusikiza maslahi. Kwa hiyo nendeni kwa watumishi wa halmashauri nyuma nyuma, wasikilizeni, watakwambieni jinsi ambavyo Liana anavyowanyanyasa. Kwa hiyo njama zote hizi kwa sababu meya wetu ni mwadilifu, ni mwaminifu na anajua kwamba utumishi wa umma ni wito. Meya wetu sisi hajawahi kupatikana na kashfa yoyote. Amekuwa mwadilifu, mwaminifu na ni mtu anayefahamu kwamba utumishi wa umma ni wito. Na amekuwa akitii viongozi wake wa chama, lakini viongozi wake wa serikali.
Amekuwa akihudhuria hafla zote ambazo zinaandaliwa na Ikulu na Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini habari tulizonazo, huyu mkurugenzi amegombana na viongozi wote hapo wa juu. Kuna watu wanne watano tu ndio anaelewana nao. Kwa hiyo, na ndio maana anadiriki kuvunja kanuni. Kanuni inasema 2 ya 3, yeye anavunja, anasainisha diwani ambaye hayupo hata kwenye kikao. Bwana Mshamu yuko nje ya Dar es Salaam tena, anafoji muhtasari ya vikao, anasingizia Ikulu ndio imemwagiza. Katika hili na mengine mengi, ikiwemo mradi wa kutumia hizo hela za bilioni fedha za UDA kwenye mradi wa ambazo akitaka kutumia kwenye mradi wa utalii, alikuwa anasingizia Ikulu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba uharamu wote huu una baraka za mkurugenzi. Kwa msingi huo, sisi wajumbe wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tutaendelea kumtambua Isaya Mwita Charles kuwa meya halali wa jiji la Dar es Salaam. Na tunawaomba wadau wote wa Dar es Salaam, bila kujali itikadi za vyama vyao, watunge mkono katika kuhakikisha haki za meya na maslahi ya wananchi wa Dar es Salaam na matakwa yao yaliyotokana na uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba 2015 yanaheshimiwa. Kweli hatujui kwamba matumizi haya ni halali. Bala kamati ya fedha ambayo ndio kamati kubwa ya uongozi ya kusimamia mali na fedha za halmashauri haikupata nafasi ya kujadili hili jambo. Si hivyo tu, halmashauri ilipokea shilingi bilioni 1.98.6966, karibu bilioni 2 kutoka serikali kuu, nazo hazikujadiliwa. Muhtasari wa kikao hichi uliitwa pale ukaseniwa bila kufanya marejeo ya hichi kilichoandikwa na kilichojadiliwa katika kikao cha Septemba, cha Novemba, cha Disemba, bila kufanya marejeo, kwa sababu huwa tunasoma peji kwa peji, ukurasa kwa ukurasa, nukta kwa nukta, kufanya marejeo ya kile tulichokizungumza jana hakikufanyika, kwa sababu kulikuwa na tension ya polisi, tension ya uvunjaji wa kanuni ambao ulivunjwa jana, na tension nyingine ambazo zilikuja kutokea. Si hivyo tu, halmashauri ya jiji jana haikupitia mpango kazi ambao uko hapa. Makodi haya yote hatukupata nafasi ya kuyajadili ili kuondolea wananchi wetu mzigo. Kwenye kikao cha jana cha kamati ya fedha tulikuwa na hoja ambayo tayari tushamwandikia mkurugenzi ya kuruhusu vijana wa bodaboda waingie mjini, kufuta sheria inayowazuia vijana wa bodaboda waingie mjini. Hoja hiyo haikujadiliwa na mkurugenzi alisema tuna haraka, tunaondoka, tutaleta kwenye kikao. Wanaogopa yani hoja za msingi za kuruhusu vijana wetu wapate ajira mjini, bodaboda. Wanakamatwa vijana wa bodaboda mjini. Sisi tulishaondoa hilo zuio, tunataka kushinikiza mkurugenzi atoe tangazo kwenye gazeti la serikali kuonyesha kwamba vijana bodaboda wameruhusiwa kuingia mjini. Hiyo hoja jana ilikataliwa kujadiliwa. Diwani wa kata ya Jangwani ndio alikuwa mtoto wake ndio huyu mbunge wa Kibaha vijijini, Mzee Abu Juma, ndio alikuwa meya wa kwanza wa jiji wa manispaa ya Ilala. Jiji la Dar es Salaam lilivyoundwa, hawa mamea wote hao, kwa hiyo muundo wake ukawa ni kwamba pale Karimjee penyewe nadhani ile ni kata ya Kivukoni au Mchafukoge pale Karimjee. Kwa hiyo jiji lilivyoundwa halikuundwa kama majiji mengine, na ndipo hapa tunapozungumza uhalali wa hawa mamea kuingia kwenye vikao vya jiji. Yaani kwa mfano ukienda katika manispaa ya Arusha, jiji la Arusha, pale Arusha kuna jiji na kuna Arusha DC. Kwa maana lile jiji lina kata zake pale. Sawa sawa.
zinazoongoza lile jiji. Ukienda Moshi kuna kata zake. Ni sawasawa na maeneo ambayo kuna mamlaka ya mji mdogo na kuna mamlaka ya halmashauri huko Arusha huko au maeneo mengine. Sasa huyu. Kwa hiyo kwa kuwa jiji la Dar es Salaam halina madiwani, utaratibu ukatumika kwamba madiwani wote wa Dar es Salaam wote wa kata zote pamoja na madiwani wa viti maalum na wabunge wa majimbo, na wakati haya majimbo hayakuwa 10. Ubungo jimbo jipya, Kigambo nani Mbagala jimbo jipya, majimbo yalikuwa machache, hata Segerea na Ukonga lilikuwa halipo, lilikuwa jimbo moja. Na Makongoro Mahanga ndo alikuwa mbunge wa hilo jimbo moja, baadaye likagawanyika. Kwa hiyo hayo majimbo hayo yote wabunge wake wakawa wanaingia katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa meya wa jiji la Dar es Salaam. Wakimaliza wanaondoka wanarudi kwenye halmashauri zao. Kila halmashauri inatoa madiwani watatu kuingia kwenye jiji, ndio ulikuwa mfumo. Na wabunge wakati ule wote walikuwa wanaingia kwenye jiji wa majimbo. Baadaye sisi ndo tukaanza huo utaratibu umebadilika kwetu sisi, tukaambiwa tuchague wawakilishi watano kutoka miongoni mwa wabunge waliopo ambao ni 10. Sasa hawa mamea hawa wote tokea jiji la Dar es Salaam lianzishwe wanahudhuria kwenye nini? Wanahudhuria kwenye kamati ya fedha, kwa sababu wanakwenda kulinda maslahi ya halmashauri zao. Sasa Bwana Cholembo akasema kwamba hawa mamea sio wajumbe halali. Ndio akamshtaki meya wetu kwamba amefanya makosa ya kuingiza hawa kwenye kamati ya fedha. Sasa jana tukasema nyinyi sio wajumbe, hamwezi kuendelea na kikao, kuwepo kwenye kikao. Wao wakasema Cholembo anajitetea tena, nayo hata clip yake. Anajitetea, anasema kama sisi sio halali, sisi tumealikwa. Hakuna mwaliko walioalikwa na meya, kwa sababu kama wanaalikwa wanaalikwa na meya. Meya hakuwaalika. Na kwa kuwa alialikwa manake, kwa hiyo hiki chote kilichofanyika ndio ule tunaita sisi unafiki. Nataka sitaki. Wao walitumia wingi wao kinyume cha kanuni kutaka kumuondoa meya. Wakadai meya amewaingiza wao kwenye kamati ya fedha, lakini wao wote wanne jana walikuwepo. Mabadi alikuwepo, Sita alikuwepo, Abdalla Chorembo alikuwepo na Kumbilamoto alikuwepo. Kwa hiyo kama tunakubaliana kwamba mashtaka yaliyopelekwa dhidi ya meya, mashtaka, mimi sisemi jinsi ya kuondolewa, kuondolewa sio tunasema kuondolewa. Mashtaka kama ni halali, kikao cha jana ni batili kwa sababu kimewashirikisha mamea ambao hawahusiki katika kikao cha kamati ya fedha. Kama kanuni ya 42 ya halmashauri ya jiji imetafasiriwa vizuri na hao wanasheria juu ya mamea wetu mamea wa halmashauri kuingia kwenye kamati ya fedha. Kikao cha jana cha kamati ya fedha ni batili kwa sababu kimewashirikisha mamea wa halmashauri 5 za jiji la Dar es Salaam ambao si wajumbe halali. Na kwa hiyo maazimio yote yaliyopitishwa jana ikiwemo taarifa ya mapato na matumizi kwa kipindi cha mwezi Disemba 2019 na viambatanisho vyake ni batili. Ikiwa kanuni ya 42 kama ilivyoletwa na hawa walioitwa wanasheria na waliotafasiri kwamba ni haramu, kwa hiyo na meya alifanya hilo kosa kwa kuingiza hawa mamea wa Dar es Salaam, hawa mamea bado wanahudhuria hicho kikao. Hii inaonyesha kwamba hawa hawana chochote walichokuwa wamekilenga zaidi ya ulafi wa madaraka kwa nia ya kumtoa meya yetu madarakani. Ulafi tu. Sasa mimi juzi nilifafanua juu ya yale mashtaka. Sisi tunasema ule mchakato, hata kama mashtaka yangekuwa halali, hata kama mashtaka yote meya amepatikana na hatia yote, ambayo siamini kwa sababu kuna makosa ya trafiki ambayo dereva ndo amepita kwenye wamea ndo amepita kwenye barabara ya mwendokasi akagonga mtu wa bodaboda.
Ambayo sio meya, meya haendeshi gari, ambayo siamini kwamba ni halali. Lakini hata kama mashtaka yote angekuwa amepatikana na hatia, kanuni inataka theluthi mbili ya wajumbe halali wa baraza, wajumbe wote wa baraza, theluthi mbili ya wajumbe wa baraza wapige kura za ndio. CCM walikuwa 16 ndani ya baraza, sisi tulikuwa wawili, mimi na meya. Baada ya hao wenzetu kuweka mkakati watoke nje. Kwa msingi huo, kolam ya wajumbe 26 wa baraza wanapaswa kuwa kati ya 17 na 18. Hawakutimia, walikuwa 16. Kwa hiyo hata kama mashtaka yote yangekuwa halali, kolam ya kupiga kura haikukamilika. Kolam ya kuendesha kikao ilikamilika kwa sababu mimi na meya tulisaini. Lakini kolam ya kuendesha
Azimio
kufanya azimio haikukamilika. Na ndio maana wao walipoona kwamba kolamu haijatimia, wakamsainisha Mshamu, diwani wa miti mirefu, minazi mirefu, ili kuonyesha kwamba kolamu yao ya watu 17 imekamilika. Mkurugenzi alikiri kwamba kolamu nani Mshamu hayuko pale, na kwa hiyo kikao kile hakiwezi, na kwa hiyo wanataka kumuondoa kwenye usajili. Sasa la kwanza hilo, lakini la pili, kikao kilisimamiwa na mkurugenzi kama katibu wa kikao, ambapo kwa mujibu wa kanuni zetu mtu anapaswa kusimamia hicho kikao kuleta hayo mashtaka ni mkuu wa mkoa ambaye ameunda hiyo tume. Wanasema wao imeundwa na mkuu wa mkoa, wanasema wao, sisi hatuna uhakika. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hakuwepo. Mkurugenzi aliyefoji muhtasari wa kikao anapata wapi mamlaka ya kusimamia kikao? Ye mwenyewe ni mtuhumiwa. Kwa hiyo nilijibu tu kulieleza. Kwa hiyo kikao cha jana cha kamati ya fedha sio halali. Sio halali hata kidogo, kwa sababu kimewahusisha mamea watano, wanne kati ya watano wanaounda jiji la Dar es Salaam. Sio halali, na yote yaliyopitishwa jana ni batili. Kwa hiyo na la kwanza. La pili, wajumbe wa baraza jana hawakupata nafasi ya kujadili mipango ya halmashauri yao na miradi iliyopitishwa, kwa sababu kikao kiliendeshwa kwa mtutu wa bunduki,
kinyume na kanuni zetu.
kinyume na kanuni zetu. Kanuni zetu zinasema majadiliano ndani ya baraza, wajumbe watakuwa huru kutoa mawazo yao ndani ya baraza, ndani ya kamati, bila kuingiliwa uhuru wao, huo uhuru wao, bila kuingiliwa na mtu yeyote, uhuru wa mawazo. Nyuma kuna polisi anakuja kutoa amri, endesheni kikao, msipoendesha kikao sisi tutawadhibiti. Fanyeni hivi, msipofanya hivi. Nyuma kuna polisi wako ndani nje. Mimi nilikuwa na hofu kwamba nikitoa mawazo yanayopingana na hawa, mawazo mazuri, nitakamatwa na polisi na nitawekwa ndani. Nje ya kikao kuna Green Guard, watu ambao wanajulikana matendo yao machafu ya kuteka na kuumiza watu. Wametupiga kwenye chaguzi ndogo. Kuna tuhuma nyingi ambazo chama chetu kimetuhumu makundi ya CCM ya Green Guard kuumiza watu, na ndio maana msajili wa vyama akaleta sheria kwenye bunge, vyama vya siasa visiwe na makundi ya ulinzi, kwa sababu malalamiko haya ya vyama vya siasa kuwa na makundi ya walinzi kuumiza watu yamekuwa makubwa. Lakini wenye ulinzi na wanaumiza watu ni CCM. Kwenye chaguzi wa Kinondoni vijana wetu wengi tu hapa waliumizwa, wengi tu. Kwenye uchaguzi mdogo wa Ukonga vijana wetu wengi tu walipigwa. Hawajapigwa na polisi, wamepigwa na wahuni wa CCM ambao baadhi yao walikuwepo jana pale, tunawajua. Sasa majadiliano ndani ya baraza hayakuwa huru ndani ya kikao, na hatukupata nafasi kwenye kamati ya kufanya mjadala. Kuna fedha hizi hapa, shilingi bilioni 5 hizi kwa upande wa matumizi katika kipindi cha mwezi Novemba 2019, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilikisia kutumia shilingi bilioni 5 milioni 678 328,207 na senti 80. Lakini matumizi halisi yalikuwa shilingi bilioni 5 milioni 101 laki mbili kumi na nne, milioni 101 214,212 na senti 21, sawa na asilimia 89.83 ya makisio ya mwezi husika. Fedha hizi shilingi bilioni 5 hazikujadiliwa na baraza kamati ya fedha jana. Zilipitishwa kama zilivyokuja, kwa sababu kikao ambacho kilianza saa 8 kiliahirishwa kikaja kufanyika saa 12 dakika 22 na kilifanyika kwa chini ya bunduki na kilifanyika ndani ya dakika 5. Kama alivyosema Mheshimiwa Senga, Mheshimiwa Cholembo alinyanyuka akasema hoja hii imekubaliwa ipite. Tukapambana kweli kweli. Kwa hiyo hatukupata muda wa kujadili matumizi ya haya hizi fedha. Hatujui kwamba zimetumika. Sasa kwa mujibu wa mashtaka ambayo meya alishtakiwa kwenye kikao, kwenye kamati ya ambayo yalikuwa Mheshimiwa Cholembo aliyatengeneza, shtaka la 4 lilikuwa linamzungumzia kwamba meya wa manispaa ya jiji la Dar es Salaam ameteua mamea wanaongoza jiji la Dar es Salaam, wanaongoza manispaa za jiji la Dar es Salaam kuwa wajumbe wa kamati ya fedha, na kwamba hawa mamea wamekuwa wakishiriki katika vikao vya kamati ya fedha, na kwa mujibu wa Cholembo alivyosema walitumia zaidi ya shilingi bilioni 20, milioni 20 katika kipindi cha miaka 4. Kwanza mimi sikubaliani na hiyo figa, lakini kanuni zetu za halmashauri, naomba nisisitize, tokea jiji la Dar es Salaam liundwe mwaka 2000 baada ya kuvunjwa kwa halmashauri ya jiji, kwa iliyoitwa tume ya jiji kumaliza muda wake, ambayo iliongozwa na mzee Charles Keenja. Kwa nyinyi, kwa wale waandishi wachanga kidogo ambao wakati huo walikuwa bado hawajaingia kwenye taaluma, jiji la Dar es Salaam lenyewe lilikuwa moja. Kwa hiyo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam lilikuwa moja. Ndio wakati wa kina mzee Ramadhani Nyamka, mzee Kitwana Kondo, mzee na mamea wengine waliopita. Ukienda pale Karimjee utakuta wako pale orodha ya mamea waliopita. Walikuwa wanaongoza jiji la Dar es Salaam moja. Sasa kutokana na kukithiri kwa uchafu katika jiji la Dar es Salaam na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kushindwa kuendesha shughuli zake, aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Frederick Sumaye alilivunja jiji la Dar es Salaam katika kipindi cha utawala wa mzee Benjamin Mkapa. Ikaundwa tume ya jiji ambayo iliongozwa na mzee Charles Keenja, baadaye alikuja kuwa mbunge wa Ubungo. Sasa baada ya tume ya Keenja kumaliza shughuli zake, ziliundwa manispaa tatu pamoja na jiji la Dar es Salaam lilirudishwa. Lakini jiji la Dar es Salaam liliporudishwa, lilirudishwa katika muundo tofauti na ule wa kwanza. Iliundwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ikaundwa halmashauri ya manispaa ya Ilala na ikaundwa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Meya wa kwanza wa manispaa ya Kinondoni ni Salum Salehe Londa. Sio habari za mwaka mpya, tunaendelea mbele kwa sababu tumeshaonana wengi wenu. Kama alivyosema Mheshimiwa Patrick Asenga na Mheshimiwa Mustafa Mulo juu ya jambo hili la sakata tunaliita la meya wa jiji la Dar es Salaam. Jana kama tulivyoahidi kwenye mkutano wangu na waandishi wa habari kwamba vikao vyote vya jiji la Dar es Salaam ambavyo vinaendeshwa na meya na ambavyo sisi ni wajumbe Tutahudhuria kwa gharama yoyote ile. Nilisema majuzi na nikawaambia hata nikiwepo Dodoma kwenye kikao cha bunge, nitakuja Dar es Salaam kushiriki katika kikao vya jiji la Dar es Salaam kwa maslahi ya wananchi wa Dar es Salaam, kwa maslahi ya Watanzania waliotuamini na wakatuchagua katika uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba mwaka 2015. Juzi nikiwa Dodoma, Mheshimiwa Senga akanipigia simu akaniambia kuna mwaliko, barua zimetolewa za kikao cha kamati ya fedha. Yawezekana wewe kwa presi yako hii na maneno yako haya wasikualike, lakini barua zimeshatoka na kuomba urudi Dar es Salaam uje kushiriki kikao. Mimi jioni ile nikawasha gari nikarudi Dar es Salaam, jana tukawa jiji. Sasa jana sisi kwenye kamati ya fedha kutoka Chadema tuko wanne. Niko mimi, tuko watano. Niko mimi, Mheshimiwa Senga, Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Boniface Jacob. Halafu CUF wana wajumbe wawili, Mzee Harubu na Leila Madibi. Kwa hiyo tuko sita na meya wa saba kwenye kamati ya fedha. Sasa wenzetu wawili, Mheshimiwa Halima Mdee na Mheshimiwa Boniface, hawapo, wako nje ya nchi, kwa hiyo hawakuwepo kwenye hicho kikao. Tukawa mimi na Senga. Kwa hiyo ile shughuli ya jana ya kikao ambacho kilikuwa kianze saa 8 mchana kikaja kufanyika saa 12:30 jioni, tuliendesha sisi tu watu wawili. Ndio maana tunasema lile jiji halitaendeshwa. Na ilikuwa mimi nikienda msalani namwambia Mheshimiwa Senga na kuachia lindo, hakikisha kikao hichi hakifanyiki bila meya. Asenga akienda msalani ananiambia mimi na kuachia lindo, hakikisha kikao hichi hakifanyiki mpaka meya anakiendesha. Tukirudi tunabaki wote tunalinda kikao. Na tuliamua jana tukale pale Karimjee pana chakula kinaitwa saa 7:20 sisi tulienda kula. Tukasema tunawezekana leo hapa tukapelekwa polisi bila kula. Ikawa shida kidogo, tushibe kabisa. Tukaenda tukala kweli kweli. Tukala kweli kweli. Sasa tulipofika pale ndani, meya akaingia kama Mheshimiwa Senga alivyosema, akafungua kikao. Kwa hiyo kikao kikapata uhalali kwa sababu kimefunguliwa na meya halali wa jiji la Dar es Salaam. Ikabaki msuguano jinsi ya uendeshaji. Na moja ya msuguano ulikuwa ni mamea wa Dar es Salaam ambao wanatoka manispaa ya Ubungo, Temeke, Ilala, Kinondoni na Kigamboni, ambao walikuwepo jana pale. Ukimuondoa meya wa Ubungo, walishiriki kile kikao na majina yao na vikao vyote. Wajumbe wa kamati ya fedha ni hawa hapa wote. Mwenyekiti Mheshimiwa Isaya M. Charles, Mheshimiwa Abdalla Mtinika, huyu ndo naibu meya, Mheshimiwa Mariam J. Mtemvu, Mheshimiwa Maabadi S. Hoja, huyu ni diwani wa Kigamboni, ni meya wa Kigamboni. Mheshimiwa Leila H. Madibi, huyu ndio diwani wa viti maalum kutoka manispaa ya Ubungo kutokea chama cha wananchi CUF. Mheshimiwa Songoro Mnyonge, diwani katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, anatokea kata ya Mwananyamala. Mheshimiwa Amina Yakubu, diwani wa viti maalum kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Halima J. Mdee, mbunge wa Kawe, anatokea manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Boniface Jacob, meya wa manispaa ya Ubungo. Mheshimiwa Mariam M. Lulida ni diwani wa Mchafukoge kata ya halmashauri ya manispaa ya Ilala, Chama cha Mapinduzi. Nimewasoma bila kuwa na vyama. Mheshimiwa Patrick Asenga, diwani wa halmashauri ya manispaa ya Ilala.
Mheshimiwa Abdalla Mtolea, mbunge wa Temeke, halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Abdalla J Chaurembo, huyu ni meya wa manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Omar S Kumbilamoto, Mheshimiwa meya wa manispaa ya Ilala, diwani wa Vingunguti. Mheshimiwa Omar S Mheshimiwa Benjamin K Sita, diwani wa Msasani, meya wa manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Saidi Kubenea, mbunge na katibu wa kikao Mheshimiwa Spora J Liana. Lakini hawa ndio walihudhuria kikao cha Novemba cha tarehe 23 Disemba 2019. Lakini walikuwa hakuhudhuria ni Mheshimiwa Azam Zungu, Musa Azzan Zungu, diwani wa meya wa nani, mbunge wa Ilala, na Mheshimiwa Faustin Ndugulile, meya wa mbunge wa Kigamboni. Hawa ndio wajumbe wa kamati ya fedha.
Kimsingi mimi nashindwa kuelewa na sijajua nyuma ya huyu mkurugenzi kuna kitu gani, kwa sababu mkiona tangu mwanzoni mambo yalivyoendeshwa, mchakato wa kutaka kumuondoa meya ambao ulikuwa unakwenda kinyume cha taratibu, unaenda kinyume na kanuni, lakini na baadaye hata kupata hiyo theluthi mbili ambayo inahitajika kwa mujibu wa kanuni ikakosekana, lakini bado mkurugenzi anaendelea kuendesha vitu kinyume kabisa. Kwa yako mambo mengine hapa nafikiri nitamkaribisha Mheshimiwa Kubenea atayazungumzia kwa upana zaidi ili muweze kufahamu nini kinaendelea na msimamo wetu ukoje. Atautoa Mheshimiwa Kubenea, kwa sababu pia ukiacha tu ni mbunge, lakini nimeshafungua Chaurembo akasimama pembeni akadakia kwamba agenda tumezipitisha. Naibu akasimama tena akasema jamani, kwa hiyo kama ajenda zimepitishwa na zimeungwa mkono, hatuoni haja ya kujadiliwa, kwa hiyo mambo yamepita. Nilisimama sana kupinga jambo la namna hiyo. Ni kwa mara ya kwanza utaratibu wa wanaendesha kikao akishafungua kikao ni lazima wajumbe mhojiwe, ajenda mmezipokea? Mkishazipokea lazima muanze sasa kujadili ajenda moja baada ya nyingine, ili kama kuna mambo ambayo hayako sawa ni wakati wetu sisi wajumbe, kwa sababu sisi madiwani kazi yetu ni kuwasimamia hawa watendaji ili kuona yale ambayo tulikubaliana kwenye kikao kilichopita utekelezaji wake umefanyikaje, na kama kuna mambo mapya yamekuja, kwa mfano kunakuwa na mambo ya tenda na mambo mengine, lazima tuhoji mchakato, utaratibu. Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Patrick John Asenga, ni diwani manispaa ya Ilala, lakini ni diwani halmashauri ya jiji na ni mjumbe kamati ya fedha, lakini pia ni mwenyekiti wa mipango miji na mazingira wa jiji la Dar es Salaam na ni diwani wa Tabata kama kuzungumzwa. Sasa ndugu zangu, kilichofanyika jana, pengine niseme tangu limeundwa jiji la Dar es Salaam hakujawahi kutokea jambo la namna hiyo. Kitu cha kwanza, kwa mara ya kwanza tumefanya kikao chini ya ulinzi mkali, polisi zaidi ya defender mbili zilizojazana maaskari. Lakini kitu kingine ambacho kiliongezeka, wenzetu hawa kupitia mkurugenzi na naibu meya wakawaleta ma green guard, wale vijana wa vurugu wa Chama cha Mapinduzi walikuwepo jana pale, vijana zaidi ya 8 na mabouncer walileta jana kwenye kikao cha jana. Sasa katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, kikao hicho kikaendeshwa kwa aina yake. Kitu cha kwanza asubuhi, kikao kilianza saa 8. Saa 8 ndo mwaliko ulikuwa, na sisi tushaanza kuwasili pale kuanzia saa 7:30 tumeshafika. Na kwa sababu meya hawakumwalika, meya akawasili pale. Ingawaje mpaka dakika hii wanaendelea kujiuliza meya aliingiaje. Ila kikao kilipoanza, binafsi nilienda nje nikamuingiza meya ndani, Meya akaingia na akafungua kikao. Baada ya meya kufungua kikao, mkurugenzi wa jiji Spora Liana akasimama akasema, sasa hiki kikao tunakiahirisha kwa muda kwa sababu mazingira yako sawa, tunaahirisha kikao kwa muda. Akatoka nje, akawatoa watendaji wake wakatoka nje, na baadhi ya madiwani wa CCM wakatoka, si tukabaki ndani kwa muda. Baada ya kutoka, nafikiri ndo aliwasiliana na polisi. Kama dakika 10-15 hivi ndo defender za askari zikaanza kuingia pale. Polisi wakaingia kwenye kikao, baadaye wakaanza kusema tunamhitaji meya atoke nje. Wakamchukua meya wakatoka naye. Baadaye na mbunge wakamuomba Mheshimiwa Kubenea, wakamchukua na afisa utumishi na mkurugenzi. Sasa waliingia pale VIP, wamekaa zaidi ya masaa mawili nafikiri mheshimiwa mbunge atakapozungumza hapa atalizungumzia. Lakini kimsingi baadaye baada ya kutoka kule ndani, Isaya alirudi kwenye kikao akasema, mimi nimeitwa polisi, kwa hiyo endeleeni na kikao. Sasa wakataka kuanza.